My fellow Kenyans, we stand here today to mourn a great man, a man who has left an indelible mark on the political landscape of this country, a man who will be remembered for his comedy in politics, comedy that made people love politics, a man who spoke his mind without fear or favor or prejudice, a man who always valued the truth, and a man who always minded the affairs of the next person. If all of us can follow what Otieno Kajwang stood for, Kenya will be a better place to live in. If all of us followed what Otieno Kajwang stood for, we would never be cheated in elections. If all of us followed what Otieno Kajwang stood for, this country will be different. Namaliza kwa kusema hivi, nyinyi ndugu zetu wana CORD, msikubali kuyumbishwa na peremende ndogondogo kutoka Jubilee. Mukitaka kufaulu kisiasa, mzee wetu Masinde Muliro alikuwa anatuambia ukiwa mwanasiasa lazima ukubali vitu vitatu. Ya kwanza, ukubali kuwa fukara. Ya pili, ukubali unaweza kufungwa. Ya tatu, ukubali unaweza kuuawa kwa niaba ya wale ambao unatetea. Kajwang' alisimamia hizo vitu vitatu na amekufa kwa njia ambayo haieleweki. Tunataka kujua all those mysterious deaths kutokea JM Kariuki, Tom Mboya, Masinde Muliro, Wamalwa Kijana, George Captain, Otieno Kajwang', Robert Ouko, hawa wote. When CORD comes to power, there will be no box that will be so sealed as not to be opened. We shall be able to open and find out where the truth lies. Munikubalie sasa nimuite ndugu yangu Kalonzo Musyoka akuje aomboleze kifo cha ndugu yetu. Akikuja, wacha tukumbuke kwamba sisi tuko katika muungano ambao ni thabiti. Kwa hivyo nikisema jina ya chama mseme hatutarudi nyuma.